Hivi ukiambiwa udefine neno mwanamke, utaweza kweli kulidefine zaidi ya kusema kwamba wanawake wana jinsia ya kike? Mwanamke ni kiumbe hatari sana, fadhari sumu ya nyoka. Mwanamke ni kiumbe hatari zaidi ya viumbe vyote vilivyopo duniani. Unaweza ukawa unajiuliza, ilikuwaje Mungu akatuumbia kiumbe hatari namna hii na kutufanya tuishi nao? Ama kwa hakika Mungu yu mtukufu, ukiachilia mbali uhatari wao wanawake, bado wanaume ndio udhaifu wetu mkubwa. Mwanamke unaweza ukamnunulia gari, ila kampa heshima mwanaume ambaye atamfungulia mlango wa gari uliloweza mnunulia wewe. Mwanamke unaweza ukampa hela ya kwenda sokoni, ila kamdhamini yule ambaye aliyemwongezea nyanya nyongeza hata kama ni mbovu. Huwezi kumdefine mwanamke, na ndio Mungu alitaka tuishi nao kwa akili. Wanaume wengi tunaamini ya kuwa wanawake wanapenda sana pesa. Unaweza kumpa pesa sana mwanamke, ila kakuchiti na maskini lo. Utamdefine vipi mwanamke? Mwanamke hadifainiki. Hasa huyu aliyewahi kuwa mke wangu amenisababisha matatizo makubwa sana. Amenisababishia matatizo makubwa sana kwenye maisha yangu hadi kupoteza ndugu, jamaa na marafiki kwa ajili ya upofu wa upendo wangu juu yake. Kila nikifikiria kipi alikikosa kwangu, bado majibu sina yaliyo sahihi. Ina maana mimi sio handsome? Hapana, mimi ni handsome. Niko vizuri sana. Sio kwamba najisifia. Labda sina elimu? Hapana, nina elimu. Tena nina kazi nzuri kabisa ya uanajeshi. Ina maana mke wangu alikuwa akiishi maisha ya kimaskini? Hapana, aliishi katika jumba la kifahari lenye wafanyakazi zaidi ya wawili. Hakuwa na gari la kutembelea? Hapana. Mke wangu alikuwa ana gari tena zaidi ya moja. Je, sikuwahi kumridhisha kitandani? Hapana, sina maumbile madogo. Maumbile yangu mwanamke yeyote yule akiyaona lazima atayatamani. Hata yeye mwenyewe mara zote alinisifia pindi tunapokuwa sita kwa sita, hadi akawa anaomba mapumziko kidogo. Sasa huyu mwanamke wangu kitu gani alikikosa kwangu? Hilo ndilo swali pekee ninalobaki kujiuliza mpaka sasa, na ninakosa majibu mpaka nadiriki kusema kwa nini alichepuka ndani ya ndoa yetu. Huwezi kumdefine mwanamke kamwe. Huwezi kumdefine, tuishi nao tu kwa akili. Naam, hayo yalikuwa ni malalamiko ya mwanaume mmoja aliyekuwa amekaa chini ya geti akiwa kama mlinzi wa jumba kubwa kweli kweli. Hivi muda wote napiga honi, hunisikii au? Ilikuwa ni sauti ya kike iliyomkurupua kutoka kwenye mawazo yale mazito na akimwagiwa maji mwilini mwake. Aliinuka na kuomba radhi. Hebu fanya haraka bwana, unifungulie geti. Alizidi kufoka na ndipo Kennedy alielekea getini na kufungua mlango. Alisonya binti yule na kumtazama Kennedy. Ashu, aliita mwanamke mwingine ambaye umri wake ulikuwa umekwenda kidogo. Hivi mara ngapi nakuambia umheshimu Kennedy? Kwa nini umemwagia maji? Aliuliza Mama Ashu na kumfuata Kennedy. Pole kijana wangu, pole. Alitabasamu Mama Ashu na kumshika kifuani Kennedy. Niko sawa, alijibu Kennedy na kutoa mikono ya bosi wake kifuani mwake. Ashu wakati huo aliingia ndani ya gari lake na kuliondoa katika nyumba ile ya kifahari. Mama Ashu naye aliingia katika gari lake na kuliondoa pale. Kennedy alifunga mlango na kumtizama. Tazama, ndio usema unaweza kuwadefine wanawake? Mke wangu mimi alinichiti na mwanaume mwingine, na huyu mke wa mtu anataka kumsaliti mumewe kwa ajili yangu. Hii inamaanisha kabisa sisi wanaume hatuna kasoro. Wenye kasoro ni hawa wanawake tunaoweza kuishi nao. Kennedy. Ilikuwa ni sauti ya Baba Ashu na ndipo Kennedy aliitika, kisha mbio mbio akamfuata. Ah, we Kennedy, vipi tena hiyo nguo? Ah, maji kidogo tu yamenimwagikia baba. Sawa, Sasa Kennedy, mimi natoka, kuna mfanyakazi atakuja hapa kwa ajili ya kufyekafyeka haya majani na maua. Hebu weka vizuri. Isizidi 20,000 huyo kijana akija, ndo umpatie. Alitoa 30,000 na kumkabidhi hiyo nyingine, akamwambia atatumia. Asante boss. Aya, nifungulie geti. Kennedy alirudi getini na kufungua geti, kisha baada ya baba mwenye nyumba kutoka, alifunga geti. Nani ataweza kuniamini ya kwamba miaka ya nyuma iliyoweza kupita niliitwa boss? Nilikuwa nikitoa fedha na kuwakabidhi wafanyakazi wangu. Tena ilikuwa nina kazi serikalini, lakini kwa ajili ya mke wangu sasa hivi nafanya kazi ya kufungua na kufunga geti. Mke. Si kila mwanamke ana tamaa ya ndoa. Mbona mnapewa ndoa na bado hamuiheshimu na mnawachita wanaume wanaowaheshimu? Naam, Kennedy alikaa chini na kukumbuka maisha yake yote yalivyoharibika ndani ya miezi kadhaa tu. Hata mwaka mmoja hakuisha na maisha yake yote yaliharibika. Naam, msikilizaji, turudi miezi 6 kabla ili kujua nini kilitokea. Natumia nafasi hii kukukaribisha katika simulizi inayoitwa Mchepuko wa Mke Wangu, ikiwa hii ni sehemu ya kwanza. Mtunzi ni Salma Rashid Ramadhan. Unaweza kuwasiliana naye kwa simu nambari 0676 16 85 48. Msimuliaji wako ni mimi ANKOJ kutoka hapa Simulizi Mix, na tunapatikana kwa nambari ya 0677 06 20 12. Utapata mwendelezo wa simulizi hii kupitia YouTube channel Simulizi Mix, lakini unaweza kuipata kwa haraka zaidi kwa kudownload Android application Play Store inayoitwa SMix App. Karibu. Miezi 6 nyuma. Sijui nikwambiaje, lakini we kila mara tu unaondoka, kila mara tu unaondoka bana, unaniacha mimi mwenyewe tu hapa nyumbani kweli? Mke wangu jamani, mimi na fight kwa ajili yako mama yangu na kwa ajili ya kichanga chetu kilichopo tumboni. Eh? Sawa, ila usichelewe kurudi mume. Unajua mke wangu, naenda kuomba ruhusa, maana najua bado mwezi mmoja tu ujifungue, hivyo nitapewa ruhusa nikimaliza tu kazi hii, ndio itakuwa ya mwisho, sisafiri tena. Naam, Kennedy alimbembeleza mke wake huyo aliyempenda sana kuliko hata wazazi wake, ndugu zake au marafiki zake. Naam, Kennedy alipanda gari na kumwacha mke wake ambaye alimng'ong'a kwa nyuma. Lo, picha linaanza tu na kung'ong'ana. Toba. Oi, vipi Chali? Alitoa kiasi kidogo cha fedha na kumpatia mlinzi wake getini. Oya, umlinde mamako sawa, mimi natoka. Ndio boss, umemwacha sehemu salama kabisa, nitamlinda, alijibu mlinzi yule, na ndipo Kennedy aliondoka zake. Lilian alirudi zake ndani akiwa na tumbo lake kubwa tu. Alichukua simu yake na kwenda Del's call, kisha kuna namba moja akaipiga. Hello, Isa, aliita Lilian baada ya simu kupokelewa. Ina maana ndio unanitafuta sasa hivi au? Aliuliza kijana huyo Isa akiwa amejilalia kitandani kwake. Jamani mpenzi wangu, huyu mpuuzi ndo alikuwa hapa ndani, sema ameondoka sasa hivi. Okay. Kwa hiyo mimi niwe namsubiri huyo mpuuzi wako, si ndio? Yaani aondoke ndo nitafute. Sawa bwana, asante. Unanigeuza mimi mchepuko wako Lilian, au sio? Freshi. Isa, mbona unapendaga sana kulalamika hivyo mume wangu? Nimekwambia huyu mpuuzi alikuwa hapa. Sasa ndo Kennedy aliingia na Lilian alisitisha maongezi yake. Mke wangu Lilian, nilisahau simu. Kennedy alichukua simu yake na kisha akambusu mke wake na kuondoka. Lilian, yani huyo mpuuzi wako amerudi tena, si ndio?
Mungu wangu. Isa, sijui amesikia. Hofu ilimtawala Lilian na ndipo Kennedy alirudi ndani ya gari lake aliloliacha nje, kisha akayakumbuka maneno ya mke wake.
Nimekwambia huyu mpuzi alikuwa hapa ndani ndo
As long as hajasema ni mimi, kwa nini nifikiria kuwa ni mimi ndiye aliyeniita mpuzi? Labda sio mimi. Okay, it's fine. Alijipa moyo Kennedy, kisha akacheka na kuondoka zake. Basi bwana, palipambazuka asubuhi na Lilian alijiandaa vyema kwa ajili ya kwenda kwa mchepuko wake Isa. Mama, unaenda wapi?
We, shika adabu yako mpuzi wewe. Lini unaanza kuniuliza maswali? Hebu fungua geti mpuzi mkubwa wewe. Unaniuliza mimi maswali naenda wapi? Kazi yako ni kulinda na kufungua geti na kuilinda hii nyumba. Shenzi wewe. Hebu fungua geti nitoke.
Mlinzi alifungua geti na ndipo Lilian aliondoka zake. Shu mpenzi wangu, mimi nakupenda sana eti. Sema naogopa hapo kwenu, yani jumba kubwa hivyo naanzaje sasa kuingia?
Isa, wewe hunipendi wewe. Kila siku nakwambia leta barua kwetu, ila hutaki. Unaishia tu tunakutana tu mimi na geto kwako na kwenye gari langu, maanake nini sasa Isa?
Unajua sio kwamba mimi sitaki wewe, sitaki sijui wewe mpenzi wangu, no. Ila unajua nina mambo, alafu pia mambo yangu hayajakaa sawa. Kwa hiyo ile project yangu ndo naimalizia, nikishakamilisha imepeleka kama milioni 2 hivi. Kwa hiyo nikishakamilisha project yangu nini, kila kitu kitakuwa sawa. Mimi nitaweza kuja kwenu, nitajitambulisha bwana.
Usijali Isa, nitakutumia hiyo hela milioni 2. Nakumbuka uliniomba. Sawa, nakupenda Isa.
Alijibu Ashu, na kitu ambacho huwezi kuamini ukiambiwa ni hii dunia ni ndogo sana. Ashu ni huyo huyo ambaye Kennedy anafanya kazi sasa kama mlinzi katika nyumba yao. Poa bibi wangu, baadaye basi. Nakupenda Ashu wangu, nakupenda sana.
Nakupenda sana Isa, najivunia kuwa na wewe.
Alijibu Ashu na kukata simu yake. Mlango ulifunguliwa na ndani aliingia Lilian. Oh, wow! Alitabasamu Isa na kuinuka kisha akaenda kumkumbatia kwa furaha Lilian. Baby, unajua wiki nzima sijaonana na wewe hadi nikahisi kama vile kufa yani Lili. Nakupenda sana mke wangu jamani. Da, muda mrefu sana.
Nakupenda pia Isa, nakupenda sana. Ebu Isa, hebu acha bana. Bado wiki chache tu nijifungue huyu mtoto. Vumilia mpenzi wangu. Sawa, niache bana Isa.
Isa alianza kumbusubusu shingoni Lilian. Nikuache vipi sasa? Unataka nikakuchiti Lilian mpenzi wangu? Hapana, mimi siwezi kufanya hivyo. Nina hasira ya kuwa umembebea mtoto mtu ambaye yani unabeba mimba ambayo sio ya kwangu. Mimi inaniuma. Sogea basi unipe kidogo. Isa alizidi utundu na ndipo Lilian alijiachia kwa mchepuko wake huyo, asijue ya kwamba huyu jamaa Isa ana mwanamke mwingine anaitwa Ashu. Mshikaji alikuwa anawachanganya tu wanawake kama vile mboga saba. Yaani leo akijisikia kula dagaa au chainizi, mchicha, vyote sawa. Isa alianza kumkunja kunja staili za kila namna, japo Lilian alilia asiwekwe staili hizo, bado Isa hakuweza kujali na alizidi kumweka staili nyingi za hatari hatari, unaambiwa. Siku mbili zilipita baada ya mchezo ule mchafu, na Lilian alianza kujihisi wa utofauti kabisa.
Kwa nini mtoto wangu hachezi tena ndani ya tumbo langu? Isije ikawa nimemuua mtoto wangu. Oh my God.
Alizidi kujiuliza na haraka haraka alichukua simu yake na kumpigia simu Isa.
Hello? Isa, nahisi mtoto amefia tumboni. Isa, nilikwambia usinikunje kunje, unahatarisha maisha ya mtoto wangu.
Ah, afadhali sasa utabeba mimba yangu kama imetoka freshi tu.
Alijibu Isa akiwa na tabasamu nono usoni mwake, huku kitandani akiwa anahesabu fedha alizopewa na Ashu, yule mwanamke mwingine.
Aise, ni haki Kennedy kulaumu wanawake. Isa, unamaanisha nini unaposema ni heri mimba yangu itoke?
Lilian, namaanisha nakupenda sana na nilikuwa na huzuni juu ya hicho kiumbe ambacho kilikuwa tumboni mwako. Ila kufanya hivyo kwa makusudi, mpenzi wangu Lilian, bahati mbaya tu. Lilian alikata simu yake na Isa alitabasamu, kisha akampigia simu Ashu, yule aliyempa milioni 2. Hello mami wangu, nashukuru sana jamani. Unajua yani hii project kama sio wewe isingeweza kabisa kuifikisha mbali. Sijui nisemaje, ila nashukuru sana aisee, naona mpaka aibu eti.
No, usijali Isa, kwani kuwa na imani, yani kuwa na amani, na ukifanikiwa wewe Isa, mimi pia nafanikiwa. Ni kitendo cha muda tu, okay? Relax, vitu vya kawaida tu.
Naam, msikilizaji, kwa upande wa Lilian akiwa ndani ya nyumba yake huku akihisi kuchanganyikiwa, aliingia na kuanza kuuliza maswali juu ya utajuaje mtoto amefia tumboni. Lilian kipindi anaulizauliza maswali juu ya utajuaje mtoto amefia tumboni, akapata kuona sehemu wameandika kwamba kama utalala upande wa kushoto basi naye atahamia upande huo huo wa kushoto, na kama ni upande wa kulia basi atahamia upande huo huo wa kulia. Ujue hapo mtoto amefia tumboni. Lilian alielekea kwenye sofa na kulalia upande wa kulia huku akisikilizia.
Hapana, no, hapana, ah, no, ah.
Alipiga kelele za kutokuamini kile alichoweza kukitenda, kisha akajilaza tena upande mwingine wa kushoto.
Mungu wangu, hapana jamani. Nitamwambia nini Kennedy wa watu? Nitamwambia nini Kenny? Mungu wangu.
Mlango ulifunguliwa na Kenny alizama ndani. Lilian aliita Kenny kwa kuvuta jina la mke wake, kisha akaingia akiwa na boksi kubwa lililokuwa limefungwa vyema. Lilian, fungua hii, chukua fungua. Kenny alimfuata Lilian aliyeanza kuwa na wasiwasi na Kenny. Lilian alijichangamsha kisha akapokea zawadi ile na kuifungua. Alikutana na kigauni kidogo cha mtoto wa kike kilichokuwa kimemetameta na kitaji kidogo juu yake. Lilian, hii ni kwa ajili ya princess wetu. Akizaliwa tu siku ya kuja duniani. Tumvalishe hii, itampendeza sana.
Yeah.
Lilian alitabasamu na kumtizama mume wake Kenny.
Okay Kenny, leta nikaweke ndani.
Alichukua kigauni kile pamoja na kitaji chake kisha akaondoka nacho na kuelekea chumbani.
My God, nitamwambia nini jamani mume wangu Kenny? Napaswa kufanya naye mapenzi kisha nijikunje kunje na kumwambia yeye ndo sababu ya mtoto kutoka tumboni mwangu. Yeah.
Lilian alifanya hivyo kama alivyowaza. Alianza kumbusubusu Kenny huku akimfungua suruali yake. Hey, we. Lilian, bado wiki moja tu. Nadhani kwa makadirio mtoto atakuwa anatakiwa azaliwe. Kama tutafanya unachotaka tufanye, haitakuwa poa. Tutaweza kumdhuru mtoto.
Kenny, nani amekudanganya hilo?
Aliuliza Lilian akijaribu kwa mara nyingine tena ya kutaka kumvua suruali Kenny. Nisikilize. Nisikilize Lilian. Namaanisha mtoto atatokea mchafu na mimi sitaki litokee hilo.
Kenny, hospitali za private hazina shida zozote juu ya hili.
Lilian, hebu nisikilize. Nimesema sitaki.
Aha, umeshatoka kwa hara zako, si ndio eh? Hauna hamu na mimi tena, si ndio? Umeshafanya mapenzi na watu wengine?
Wewe, Lilian, unaongea nini mke wangu? Unajua kabisa tangu tuoane sija kukusaliti na sija kutoka na mwanamke yote zaidi yako. Unaongea upumbavu gani wewe?
Kenny, kwa nini sasa hutaki kufanya mapenzi na mimi?
Lilian, nimeshakwambia ya kwamba
sitaki, sitaki Kenny, sitaki.
Alijibu Lilian kisha akavua nguo yake. Kenny alishindwa cha kufanya zaidi ya kukubaliana na matakwa ya mke wake huyo. Wakiwa wameanza shughuli, simu ya Kenny iliita. Kenny ilibidi amwache Lilian mke wake, kisha akaifuata simu yake.
Ndio. Ndio. Sawa? Alikuwa anaitikia Kenny huku akivaa shati lake. Ndio. Ndio.
Kenny.
Lilian, nahitajika kazini mara moja. I love you.
Mpumbavu wewe.
Kenny aliondoka zake. Lilian alitukana na kuvuta pumzi ndefu sana huku akijifikiria afanye nini.
Ni vyema kama nitaenda hospitali ili niwe na uhakika kabisa.
Alibeba pochi yake haraka haraka na kutoka. Wakati huo nao Kenny alikuwa akirudi, ndipo aliposhangaa baada ya kumwona mke wake anatoka. Alijiuliza Kenny, mke wake anakwenda wapi? Alijiuliza na ndipo alipoanza kumfuatilia kwa nyuma nyuma. Alielekea mpaka hospitali na kukaa zaidi ya dakika 40 kisha akatoka. Kuna tatizo gani? Mbona mke wangu amekuja hospitali? Alijiuliza Kenny, kisha akatoka ndani ya gari na kuelekea hospitali. Dokta alipomwona tu Kenny alifyonza na kumwambia,
"Yaani wewe, mimi najuaga una akili sana wewe. Kumbe mjinga tu eh? Unawezaje kumkunja mke wako mwenye mimba staili za kipumbavu hadi mnaua mtoto? We Kenny."
Nini? Sijakuelewa dokta. Kenny aliingia katika chumba cha daktari na sasa alipewa maelekezo ya kutosha kwa nini mwanaye ametoka katika chumba cha mkewe. Akiwa anarudi nyumbani ndani ya gari lake alilia sana Kennedy, na akakumbuka namna mke wake huyo alivyoweza kumforce afanye naye mapenzi, na anakumbuka matukio mengi tu ya Lilian. Alilia vya kutosha Kennedy, maskini ya Mungu, na sasa aliamua kurudi nyumbani. Alipofika nyumbani alimkuta mke wake Lilian ambaye baada tu ya kumwona alishtuka akakata simu yake. Kenny aliachia tabasamu la uongo uongo kisha akamwambia mke wake Lilian, "Nilijua nitakukuta bado umechukia, kumbe unatabasamu. Nani huyo anakufurahisha mke wangu zaidi yangu mimi?" Lilian, mbona umevuta mdomo hivyo? Au kisa nimekuuliza? Lilian, nataka nikupe yale mapenzi ambayo ulitaka nikupe muda ule. Lilian alitabasamu akiamini ya kwamba sasa lengo lake linatimia. Wakati huo Kenny alimtazama kwa hasira sana, na ndani ya moyo wake uliojaa uchungu na hasira tele, ila usoni mwake Kenny alijaza furaha na tabasamu la ajabu. Alimbeba mke wake Lilian huyo na kwenda kumtupia kitandani kwa nguvu.
Ah, Kenny, kuwa makini bwana, utamuumiza mtoto eti.
Oh, nilisahau kama una mtoto tumboni mwako. Hebu nije kwanza nimsikilize akiwa anapiga piga mateke. Kenny alimfuata mke wake pale kitandani na kutaka kupeleka sikio katika tumbo la mke wake. Lilian alimwahi Kenny mdomoni na kumbusu, kisha akaanza kumvua nguo zake. Kenny alifanya namna mke wake alivyotaka amtengenezee kesi, alimkunja kila aina staili na kumfanya Lilian alie kwa nguvu sana, kwani hakuhisi starehe tena, bali ni maumivu tu. Kenny alipomaliza haja zake, alitoka juu ya mwili ya mke wake na kuelekea washing room ambapo alifungulia maji mengi sana, kisha akakaa na kuanza kulia kwa uchungu sana Kenny. Ndipo Lilian alibaki akitanua miguu yake kwa ajili ya kujiingiza hewa, kwani alihisi moto wa kutosha ndani ya sehemu zake.
Ah, kwa nini kanifanyia hivi lakini? Ah,
alijiuliza Lilian na kuwasha feni kisha akaisogeza karibu yake.
Au ameshatambua nini? Hapana, kama angejua Kenny asingeacha kunigombeza.
Naam, usiku wa kuamkia saa 8 wa siku hiyo, Lilian alianza kujiliza na kujifanya tumbo lake linamuuma. Kenny hakuwa amelala, hivyo aliyafumbua macho yake na kuanza kuzidi kusikia sauti ya maigizo ya mke wake. Lilian alizidi kujiliza na alipoona kimya Kennedy hajashtuka usingizini, basi Lilian alianza kupiga kelele na ndipo Kennedy aliekti naye kukurupuka. Yaani hapa wote walikuwa wanaektiana, tunasema ngoma draw. Vipi Lili, kuna nini?
Tumbo langu, tumbo linaniuma sana Kenny, sijui kwa nini.
Hebu ngoja twende hospitali.
Oh, Kenny, naumwa sana jamani. Twende hospitali baba. Twende hospitali ya karibu. Ile kuli ninayoendaga ni mbali sana.
Usijali mke wangu, nitafanya vile unavyoniagiza. Huenda umefika wakati wa kujifungua sasa. Haya, twende, twende. Aliinuka kitandani na kuelekea kabatini ambapo alishafanya maandalizi yote kwa ajili ya kujifungua kwa mtoto. Alitazama kanga, taulo pamoja na pedi, vinguo vya mtoto, mafuta. Aligeuka na kumtizama Lilian aliyelala kitandani na kuzidi kujizungusha kama nyoka. Kenny alitoa nguo na vitu vingine vilivyobaki kisha akavipeleka ndani ya gari na kumrudia Lilian ambaye bado aliendelea na maigizo yake. Alimbeba mke wake huyo na kumpeleka ndani ya gari kisha akafunga mlango na kuwasha gari. Lilian alizidi kulia kwa kujitupatupa ndani ya gari na Kenny alimtaka anyamaze, kwani walikuwa wanafika muda so mrefu hapa hospitalini. Basi bwana, alimfikisha hospitalini na kumwacha hapo, kisha akatoka nje na kukaa kwenye ngazi za hospitali huku akijilialia tu. Daktari alikuja na kumwita Kenny ambaye aliyafuta machozi yake kisha akainuka na kumfuata daktari. Alianza kumgombeza Kenny kwa maneno makali na Lilian alizidisha kilio akionyesha kuumizwa na kile kilichotokea.
Unawezaje kumuua mtoto wangu Kenny? Kumbe ulikuwa unanikunja kunja kila mahali, nia yako ni kuniulia mtoto wangu. Kenny, zilibaki siku chache tu kabla ya kumpokea mtoto wetu, na leo umemua, umemua kabisa. No.
Lilian aliinuka kitandani na kisha akaanza kumpiga piga vibao Kenny aliyeshindwa kujizuia kulia na kujikuta akilia hadi makamasi, machozi pamoja na kwikwi kwa pamoja vikampokea. Hakulia tu kumkosa mtoto wake, bado alilia mkewe kumsaliti na mke wake kumsingizia kesi yeye, huku akiekti kulia kwa uchungu na kujifanya alimuhitaji mtoto huyo zaidi na zaidi. Naam, msikilizaji, baada ya wiki 4, Kenny alikuwa ameketi sebuleni kwake huku akiwa bize na simu yake. Lilian aliingia ndani. Baada tu ya kumwona Kenny, pochi yake Lilian ilimdondoka chini, na ndipo Kenny aliinua macho kisha akamtazama Lilian na kuyarudisha macho yake kwenye simu. Ulikuwa wapi kuanzia jana ndo unarudi nyumbani leo?
Mume wangu, jana dada Dora aliniita. Nilipofika kwake, aliniambia nilale.
Sawa. Chakula nimeshapika jikoni. Nenda ukaoge kisha ule.
Asante mume wangu,
alijibu Lilian na kuinama chini, kisha akaokota pochi yake na kutembea taratibu kuelekea ndani. Lilian.
Abe?
Hiyo nguo uliyovaa ni fupi sana, hivyo usivae tena siku nyingine ukitoka nje ya nyumba hii.
Ndiyo mume wangu,
alijibu Lilian na kuelekea chumbani. Alipofika alitupa pochi yake chini na haraka haraka alimtafuta dada yake Dora.
Hello? Dada Dora, nisaidie mwenzako. Kenny akikupigia simu mwambie nililala kwako jana.
He? Ulilala wapi wewe? Aliuliza Dora, na Lilian alizidi kumwomba dada yake amsaidie.
Sijakataa na kuuliza ulilala wapi? Nilienda kwenye birthday party ya rafiki yangu. Sasa Kenny hakuwepo, mimi niliondoka zangu, ila nimerudi nyumbani ndo nimemkuta hapa.
Haya, akinipigia nitamwambia, alijibu Dora na kukata simu yake. Naam, turudi kwa upande wa yule mwanamke Ashura akiwa nyumbani kwao, simu yake iliita.
Hello, Isa, niambie mume wangu.
Nakusikiliza wewe tu malaika wa moyo wangu. Unajua umenipiga upofu mama, yani nakuona wewe tu, ukabangu wote umekuishia hapo tu kwenye maono yako.
Isa bana, haya niambie.
Nataka leo nikutoe out mke wangu, nijiandae afu nikupitie kazini.
Haya Mume mwenye mahaba yake, hakuna shida.
Nakupenda sana Ashu wangu, nakupenda.
Nakupenda pia Isa.
Ah, mimi nakupenda zaidi.
Alijibu Isa, na ndipo Ashura aliishia kucheka tu na kuiweka kalamu yake mdomoni.
Poa basi, jiandae hapo, mimi nakupitia.
Alikata simu Isa na kuzitazama fedha alizokuwa ameachiwa na Lilian. Yani hawa wanawake wa kitajiri tajiri wanajihudumia wao wenyewe. Huyu akitoa pesa nampeleka out mwingine, na huyu mwingine akitoa pesa nampeleka out huyu mwingine. Alafu wote wamepagawa juu yangu yani. Mjini akili bwana. Kama serikali imegoma kutuajiri sisi vijana, sasa tufanye kazi gani? Wanawake kama hao wenye pesa zao wanatulea town. Sasa hapa ni mwendo wa gym, alafu kifua kikate, tuwakamate watoto matajiri, maisha yaende. Alijitazama kwenye kioo kisha akakunjua mikono yake akiweza kukitazama kifua chake. Sawa. Mimi pia sikuwa na wasiwasi juu yake pindi aliponiambia yuko kwako. Sasa nashangaa unavyonipigia simu hapa na kuniambia alikuwa kwako. Alijibu Kenny baada ya kupokea maelezo ya kutosha kutoka kwa Dora.
Basi nikasema tu nikupigie ili usimuelewe vibaya.
Kwa nini nimuelewe vibaya? Na aliniambia ametoka, anakuja kwako. Au kanidanganya?
Hapana, hapana, hapana. Hatawezaje kukudanganya, alikuwa kwangu kweli kuanzia jana yote hiyo hadi
Sawa, nimekuelewa. Uwe na siku njema shemeji. Kenny alikata simu na kukitazama chumba alichowezaga kumwandalia mwanae na kubaki akikikumbuka kwa majibu ya dokta juu ya kifo cha mwanae huyo mdogo. Kenny alitazama picha yake na mke wake huyo, picha ya ndoa, kisha alishusha pumzi, macho yake chini na kutizama kitanda kidogo cha mtoto. Alirudisha macho yake kwenye picha ya mke wake iliyojawa na tabasamu na kutupa simu yake, alipasua ile picha. Kenny, uko salama? Aliuliza Lilian akiingia ndani ya chumba kile. Kenny aliondoka na kumwacha mke wake kisha akaenda sebuleni. Kenny, una nini? Lilian alimfuata mume wake Kenny. Alimgeuza Kenny na Kenny aligeuka kisha akamshtua. Ha! Kenny, aliita Lilian kwa kuogopa kidogo. Kenny alimgeuza na kumkumbatia. Nimekushtua eh? Kwani umenifanyia hivyo Kenny? Nimekununulia hii cheni. Hivyo nilitaka nikupe kwa kukusurprise. Wow, asante. Ya gharama sana hii eh? Ndio, almost milioni 3. Sema sio nyingi kivile. Asante mume wangu, nakupenda sana Kenny. Kenny alitabasamu kisha akatikisa kichwa chake ishara ya ndio. Leta nikuvalishe. Lilian aligeuka nyuma na kujitengeneza vyema nywele zake huku akiacha tabasamu mdomoni mwake. Kenny alitazama shingo ya mke wake na kufikiria kama angeweza hata kuchoma na kitu chenye ncha kali kwa ajili ya kumnyongelea mbali. Basi bwana, Kenny alimvisha Lilian na kumfunga kisha akamgeuza na kumtengeneza vyema cheni ile iliyokuwa na kinasa sauti ndani yake upande wa kidani. Wow. Umependeza mke wangu. Nakuonea wivu. Kweli Kenny? Nakupenda sana. Nakupenda pia mume wangu Kenny. Kenny hakujibu kitu zaidi ya kumtizama Lilian aliyekuwa biza na cheni ile ya gharama. Kenny alirudisha mikono yake ndani ya suruali yake na kubaki akimtazama mke wake huyo. Lakini Isa, uliniambia utakuja saa ngapi, imekuwaje? Aliuliza Lilian akiwa anaongea na simu.
Ah, ndio hivyo bwana mke wangu. Unajua yule mzungu ambaye anasimamia project hii ameamua hivyo, ila usijali, chakula cha usiku hata leo tutakula pamoja.
Sawa, nakupenda Isa.
Nakupenda pia mke wangu Lilian.
Isa alikata simu na mbele yake alimuona Ashura. Alitabasamu kisha akamfuata na kuingia ndani ya gari la Ashura.
Mambo vipi Ashura?
Poa. Funga mkanda,
alisema Ashura, na Isa alifunga mkanda wa gari. Vipi Ashura, mbona kama una hasira hasira wewe?
Yaani yule mfanyakazi wetu wa getini anaboa sana kwa kweli. Ameniboa asubuhi ya leo. Kanikera sana.
Alizidi kujieleza Ashura, na juu ya shingo yake ilionekana cheni Kenny aliyowahi kumkabidhi Lilian. Msikilizaji, turudi nyuma kidogo ili tujue cheni hiyo ilifikaje shingoni mwake. Kenny akiwa barabarani alijiuliza maswali mengi sana. Kwa nini? Kwa nini nimkimbie mwanamke? Kwa nini nikimbie ikiwa mimi sijafanya kosa lolote lile? Siwezi kumwacha mwanangu katika jiji hili kisha niende nikaishi mbali. Siwezi acha ndugu jamaa na marafiki zangu kwa ajili ya mwanamke mmoja tena aliyenikosea mimi. Kama ni kukimbia atakimbia mwenyewe, mimi siwezi kukimbia kwangu. Kenny alikata shauri hilo kisha akarudi nyumbani. Alipanda kitandani kisha kalala tena kwa mara nyingine. Lilian alimsogelea Kenny na kumkumbatia kwa nyuma. Naye Kenny alimgeukia mke wake huyo Lilian kisha akamkumbatia vyema na kumlaza kifuani kwake. Palipopambazuka asubuhi na mapema, Kenny akiwa sebuleni, Lilian alitoka chumbani akiwa amejiandaa.
Mume wangu Kenny, naenda kwa dada,
alijieleza Lilian, ndipo Kenny alikubali, kisha akajivuta na kutoa baadhi ya fedha huku akimkabidhi. Okay, utamsalimia Dora. Mwambie siku nikipata muda nitakuja kumsalimia.
Sawa.
Lilian aliondoka na alipofunga mlango tu, Kenny alikata jicho lango lile na kushika ngumi yake kwa nguvu kweli kweli. Aliingia chumbani kisha akatoa kinasa sauti katika begi lake na kuviweka masikioni.
Hello? Isa, no. Usiondoke mpenzi wangu, nakuja sasa hivi.
Alikata simu Lilian na kufungua gari kisha kawasha na kuliondoa ndani. Kenny alijichekesha zake kisha akatikisa kichwa chake na kuvuta pumzi, maana mazungumzo yote alikuwa anayasikia kupitia ile cheni aliyokuwa amemvesha Lilian. Kweli hawa ndio mama zetu. Alijipapasa akitaka kutoa simu yake na alikumbuka ya kuwa jana aliweza kuipasua. Kenny aliinuka kisha akaifuata simu yake iliyokuwa mezani na kupanda ndani ya gari. Boss, siku hizi tabasamu usoni hauna kabisa. Acha maneno mengi bana. Hebu nifungulie geti. Afu chukua hii hapa ya matumizi. Kenny alitoa 20,000 kisha akamkabidhi. Ah, bosi, sijaongopea hilo kwamba unipe pesa yani. Yaani mimi namaanisha kabisa. Siku hizi bosi hata nuru usoni mwako sioni, imepotea. Unakaa tu ndani. Ukitoka fungua geti. Fungua geti. Unaongea sana. Alisema Kenny akafupisha maneno na mlinzi wake alifanya kama alivyoelezwa. Kenny alitoka na muda wote kifaa chake kilikuwa sikioni, akisikia kila mke wake alichokuwa anakifanya. Alifika kwa fundi simu na kuuliza kama inaweza kutengenezeka ndani ya masaa machache tu, na jibu likawa hapana. Kenny aliondoka zake na kutafuta duka la simu. Alinunua simu yake mpya na kurudi ndani ya gari.
Samahani Isa, jamani mpenzi wangu, yani siku hizi Kenny hajapata kabisa kazi. Sijui kwa nini hata hamna hata vita aende huko akafie tu huko, kwani simpendi yule mwanaume.
Kenny laini yake ilimdondoka akiwa anaingiza ndani ya simu baada ya kusikia yale maneno ya mke wake akiongea. Alitulia kwa sekunde kadhaa.
Alafu unajua mke wangu, unajua nini? Huyu mshikaji wako anatunyima raha sana siku hizi. Yaani siku hizi hata sikufaidi kabisa mke wangu. Hata mimi najua mme wangu. Hapa yeye mwenyewe nimetoka, nimeliacha huko nyumbani limekaa tu. Hivyo inabidi niwahi kurudi.
Jamani, kwa mimi nimekodisha chumba twenzetu kwa dakika chache. Siwezi bwana, mimi siwezi bwana. Wakati huo Kenny aliinama chini kisha akaokota laini yake iliyomdondoka kujaribu kuiweka tena kwenye simu yake.
Nakupenda sana Isa, sababu wewe ni mwanaume mwaminifu kwangu na ahadi na kuwa mwaminifu kwako. Naahidi hivyo.
Najua huwezi kunicheat kama huyo mumeo. Mimi najua sana kuhandle mwanamke. Twende mke wangu nikakupe show ya kibabe. Isa alimuinua Lilian na kutoka naye pale kisha akampeleka chumbani. Kenny alimalizia kuweka laini yake nyingine kisha akaweka memory na kurudisha kitufe cha kuwekea line na memory ndani ya simu.
Aliwasha simu yake Kennedy. Isa alimfungulia mlango Lilian. Walianza kufanya mambo yao huku Kenny akisikiliza kelele za mke wake za kipuuzi, namna alivyokuwa anagugumia sauti ya mahaba na sauti ya kidume nayo ilikuwa inasikika akishughulika, huku akimuuliza maswali ya kijinga.
Mimi na mumeo, nani anakukuna vizuri? Nijibu. Nijibu. Kenny anajiweza jamani. Hapana. Ebu kila mtu achie comment yake. Leo sipite bila kucomment chochote. Kumusikia.
Naam, Kenny alishia kutabasamu tu na kusikia jibu la mke wake lililokuwa likitoka kwenye miguno ya nguvu. Akiwa pale aligongewa kioo cha gari lake. Alitoa kifaa chake sikioni kisha akamtizama mwanamke aliyekuwa amesimama mbele yake.
Samahani, habari?
Salama.
Samahani kakaangu, najua hunifahamu kabisa, ila nilitaka nikuombe kitu.
Nakusikiliza.
Asante. Sasa mimi hapa simu yangu imenizimia, nilikuwa naomba simu yako maana nilikuwa ninawasiliana na...
Kenny hakuhitaji mwanamke yule amalize mazungumzo yake. Alimpatia simu yake na mwanamke yule alimshukuru, kisha akasogea na kujifanya anapiga namba. Mwizi! Alizungumza Kenny na kupandisha kioo chake cha gari. Wanawake wabaya sana. Alirudishia kitufe chake masikioni na alizidi kuzisikia kelele za mke wake pamoja na huyo aliyekuwa kidil na mke wake, ishara ya kuwa walikuwa wakimaliza ngwe ya mwisho ya uchafu wao. Wakati kelele hizo zikisikika masikioni mwake, naye mwanamke yule aliyemwomba simu alitimua nayo mbio na kwenda kujificha katikati ya watu huku akiongeza hatua zake.
Isa.
Shit. Kenny alijikuta akipiga ngumi kioo cha mbele gari lake na kukipasua. Watu wote walikuwa karibu na eneo lile walishtuka na Kenny alijishtukia. Aliwatazama watu walioanza kuja kwenye gari lake na aliwasha kisha kaondoka pale. Alielekea baa na kuagiza vinywaji, kisha akaanza kukaa sehemu ya private, yani yeye mwenyewe, na kuanza kunywa vinywaji vyake huku akitazama kifaa kile cha masikioni. Kenny alikuweka kile kifaa masikioni, akayasikia mazungumzo yote.
Sasa baby, utavaaje cheni juu ya cheni? Au kwa kuwa ya kwangu haina thamani ndio maana unavaa cheni ya mshikaji wako, si ndio? Hapana Isa. Ila hii Kenny amenivalisha jana tu. Siwezi kuitoa sababu ataniuliza.
Poa tu. Sawa tu. Acha ya kwangu ya kimaskini, vaa hiyo ya kitajiri.
Isa jamani, mbona unakuwa hivyo? Kwani kuna shida gani nikivaa zote mbili?
Unajua kabisa mimi sijawahi kumpenda huyo mwanaume wako. Hapo kwenye naumia tu. Unaniacha unarudi unaenda kwa huyo mshikaji wako. Kama utamu unaonipa mimi ndio unaenda kumpa huyo mume wako vile vile, fresh tu.
Jamani Isa, tangu mimba itoke Kenny hajawahi kulala na mimi hata kwa mara moja.
Poa, alijibu Isa na kugeukia kitandani akimaanisha amemsusia.
Haya basi, itoe niveshe hiyo kwako.
Isa aliinuka haraka haraka na kumtoa cheni kisha akamvalisha ya kwake.
Nipe basi hiyo.
Hapana. Wewe unaweza ukaitoa ya kwangu alafu kaivaa ya mumeo. Mimi nitabaki nayo ya mumeo, niachie tu.
Jamani Isa, unanipenda sana kuliko hata mume wangu. Yaani mume wangu mimi muda mrefu anakuwaga nje kikazi. Nakosa mtu wa kunipetipeti kama wewe.
Usijali, sababu mimi nipo kwa ajili yako. Japo tulichelewa kukutana na kama usingeanza kukutana na huyo boya wako, mimi ningekuwahi tu.
Atakupiga mwanajeshi ule ujue.
Mwanajeshi kitu gani wewe? Mwanajeshi mchumba tu huyo. Tunamgongea mke wake vizuri tu.
Umemaanisha nini hapo?
Yaani mimi nakupenda, wewe usio na mashaka juu yangu. Ni utani tu nimetania. Naam, kwa upande wa Kenny kule baa, alianza kutafuna barafu moja baada nyingine na kuzitupia mdomoni mwake. Lilian aliondoka bila cheni na Kenny alipotaka kutoa kifaa chake masikioni, alisikia sauti ya mwanaume yule.
Hello, Ashu mpenzi wangu.
Kenny aligutuka Na kuacha kutafuna barafu mdomoni mwake, kisha akasikiliza sauti ile kwa makini.
Sikia, Ashu, mimi nimenunua zawadi kwa ajili yako, japo ni ya pesa ndefu, ila chochote kile mimi nitafanya. Ndiyo mpenzi wangu, na kufuata hapo ofisini. Bye bye.
Alikata simu na kuirudisha mfukoni. Kenny alianza kucheka kama kichaa huku machozi yakimtoka na alijikuta akisikia amani na furaha moyoni mwake. Alitoka mbio Kenny akiwa anacheka sana na kufika nje ya kasino ile. Alipiga kelele kwa nguvu na walinzi walikuja kumtoa karibu na kasino ile. Ah, ngoja niende nyumbani. Alichoropoka Kennedy na kusahau hata gari lake huku akiamini miguu yake. Alifika nyumbani, alimkuta Lilian akiwa anaandaa chakula kwa ajili ya kupika. Alilipuka na kicheko cha nguvu na Lilian aligeuka na kumtazama mume wake.
Kenny, uko salama?
Kenny alimshika mikono yake na kumzungusha huku na yeye akizunguka. Vicheko vya hatari vilitawala.
We Kenny, uko salama kweli?
Kenny alizidi kucheka na sasa machozi yalianza kumtoka. Alimsogelea Lilian kisha akamkumbatia na kuyafuta machozi yake. Kuna jambo limetokea leo, limenifurahisha sana. Yaani nimehisi kama kuna mzigo mzito umetulika ndani ya moyo wangu, mke wangu.
Kitu gani Kenny?
Aliuliza Lilian, na Kenny alipotezea kwa kumtizama shingoni. Lilian, cheni iko wapi?
Nimeogopa kuipoteza mume wangu, nimeiweka ndani.
Hata hii pia imekupendeza hii cheni. Ulinunua lini?
Nimenunua leo. Yaani dada alinipa.
Nzuri. Nakupenda Lili.
Nakupenda pia Kenny.
Lilian alijisogeza kifuani mwa Kenny na kujikumbatiza. Kenny alimkumbatia Lilian na kushusha pumzi ndefu huku akitabasamu. Baadaye alionekana akitoa kifaa kile alichokuwa akikitumia mchana kutwa kukiflash kwenye sinki huku akiacha tabasamu. Alijitazama kwenye kioo na kuzidi kucheka. Msikilizaji, hivi unapata ka feeling gani pale unapogundua unayempenda anampenda mwingine na huyo mwingine anampenda mwingine? Yani hako ka feeling sasa ndiko alichonacho Kenny. Tukutane katika sehemu ya pili. Msimuliaji wako ni mimi Anko J kutoka hapa Simulizi Mix, na tunapatikana kwa nambari ya 0677 06 20 12. Utapata mwendelezo wa simulizi hii kupitia YouTube channel Simulizi Mix, lakini unaweza kuipata kwa haraka zaidi kwa kudownload Android application Play Store inayoitwa SMix App. Karibu.